Mheshimiwa Mary Masanja aendelea na ziara yake ya kikazi katika wilaya ya Ukerewe akilenga kutembelea hospitali ya Nansio kuzungumza na akina mama katika wodi ya mama na mtoto.
Lengo la ziara yangu lilikuwa ni kwenda kuwaona wakina mama na watoto waliojifungua na wale wengine ambao wanasubiri kujifungua. Niwashukuru na kuwapongeza uongozi wa hospitali kwa namna ambavyo mnaendelea kushirikiana na wananchi. Sisi wabunge ni jicho la wananchi, na ili tuonekane tunafanya kazi ni lazima tuwafikie hawa wananchi, na ndio maana pale mlivyosema kwamba twende tu tukaviweke tu, nikasema hapana. Waswahili wanasema ile Tomaso, lazima washuhudie ni nani amekuja, lakini pia tuwasikie kutoka kwao wanaisemea nini serikali, lakini wanatutuma nini kupeleka huko bungeni. Kwa mimi niwapongeze sana kwa namna ambavyo mnaendelea kukaa vizuri na wagonjwa, na huduma mnayoitoa hii ni huduma ya kujitolea, maana tunasema kumhudumia mtu inataka moyo. Madaktari kwa kweli, Mwenyezi Mungu aendelee tu kuwapa afya njema. Kazi yenu ni ngumu, inahitaji faraja, na sisi wanasiasa tuko nyuma yenu, tutaendelea kuwasemea. Niendelee tu kuwaomba sasa, baada ya zoezi la kuwaona akina mama, tumepanda miti. Mwingine anaweza kaona hili zoezi ni la kawaida sana, lakini hii miti ikikua ni kumbukumbu nzuri sana na itakumbukwa. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na tunahifadhi mazingira, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tuyatunze mazingira, na tunafahamu ya kwamba tunapoyatunza mazingira na yenyewe yanatutunza, na ndio maana sasa hivi tuko chini ya mwembe. Huu mwembe ungekuwa umekatwa, hiki kivuli kisingekuwepo, hata hapa tusingeweza kusimama. Kwa hiyo niwaombe sana, hii miti tumeipanda, muhakikishe inamwagiliwa vizuri, inatunzwa vizuri, na lengo ikue ili ikalete matokeo chanya ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kweli kwa njia ya pekee kabisa tunashukuru sana kwa kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Tulipata taarifa hizi za ujio wa Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Mary Masanja. Kwa kweli amekuja na timu kubwa ambayo hatukutegemea. Kwa sababu hiyo tunatoa shukrani za pekee kwenu akina mama. Lakini zaidi ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya hospitali yetu. Amewaona akina mama, amepanda miti, amekuja kuangalia na mazingira ambayo akina mama wanapata huduma. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki pia. Lakini shukrani za pekee zaidi zimwendee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale makubwa ambayo ametufanyia katika hospitali yetu ya Nansio. Mheshimiwa Rais ametupatia milioni 900 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa hospitali hii. Na mbele yenu kuna jengo la akina mama, ni jengo kubwa ambalo kwa kweli ningependa kwamba baada ya hapa ikiwezekana muingie mjionee kinachoendelea, kwa sababu ni jengo ambalo ukiingia peke yako kama hujaelekezwa inawezekana utapotea. Ni jengo kubwa sana. Kwa sababu hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais popote pale ulipo, ujumbe huu kufikia kwa kweli kwa asilimia kubwa sana wananchi wa Ukerewe watapata huduma katika mazingira mazuri na ambayo ni bora, hasa akina mama wanapokuja kwa ajili ya uzazi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Samia oye! Mheshimiwa mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Mwanza, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wanawake wote wilaya ya Ukerewe kukushukuru kwa namna ulivyoona kuna umuhimu wa kufika katika wodi la wanawake hasa wanaojifungua, lakini pia kuja kupanda miti katika eneo panapojengwa jengo la mama na mtoto. Nikupongeze sana, lakini kikubwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa Rais. Azima ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha anapunguza vifo vya kina mama, na naona Ukerewe ameamua kutekeleza kwa vitendo kama tunavyoona majengo yetu. Naomba nitoe shukrani pia kwa madaktari, wauguzi na watumishi wote wa hospitali yetu ya wilaya ya Nansio kwa jinsi wanavyoendelea kutoa huduma kwa kina mama wilaya yetu ya Ukerewe.
Nimejifungua leo mtoto wa kiume majira ya saa 6 mchana. Shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtoto kama huyu hapa. Shukrani za pili ziende kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na shukrani zangu za tatu nazipeleka kwa mbunge. Kwa kweli kwa msaada ambao ametupa wanawake wote tunasema ni asante. Mwenyezi Mungu ambariki sana.